Oa, inakuaje? Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na niko hapa kwa ajili ya kuupdate na kupa matukio yote ya habari za kiburudani ambazo zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Na leo tunaruka na story ambayo inamhusisha mtu mzima Idris Sultan, mchekeshaji na mwigizaji kutoka nchini Tanzania na star wa filamu hapa nchini Tanzania pia, Madam Wema Sepetu au vipi bana. Na intro fupi tu kuhusiana na hili, tunakumbuka siku ya Septemba 29 Wema Sepetu alikuwa anatimiza umri wa miaka 30. Sasa kwenye hizo posti zake zilileta utata kidogo kuhusiana na umri wake. Watu wengi wamekuwa wakimjaji kwamba mbona anazidi, watu wanamuona kama umri umekwenda, ila yeye anasema ana umri huu hapa sasa hivi, yani miaka 30. Watu pia wamekuwa na mashaka na umri wake kwa sababu wanaona kila siku mbona yuko pale pale. Sasa ikapelekea maswali kuwa mengi sana kwenye jamhuri ya watu wa mitandao ya kijamii. Sasa ukiachia mbali hilo, watu wengi, mastaa na watu maarufu wengine walitumia siku hiyo kumposti Wema Sepetu kwa kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Ila sasa jana kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, mchekeshaji Idris Sultan yeye aliweka posti alafu akaandika, ushauri tu, kama wewe mwembamba sana jitahidi usivae wigi kubwa. Ukisimama sekunde 30 bila kusogea watu wanaweza kudhani ni mop. Ilikuwa ni caption fulani vya utani, ila ina userious kidogo kwa watu ambao labda wanajiona wanatumia labda wale watu wembamba na nini, waliona kama Idris amewataka kuhusiana na hilo. Na sasa baada ya kuposti hivyo, msanii wa filamu Wema Sepetu yeye alikuja comment akasema, una ufala mwingi na sijapenda, sio kila kitu ni utani, it's not even funny, ningekuwa na mamlaka ningekuweka ndani, ndiyo maana unatiwagwa ndani. Hiyo ni comment ambayo aliachia Wema Sepetu kuhusiana na kile ambacho amekiposti Idris Sultani kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Na comment zingine kuhusiana na hiyo post ambayo ameiweka Idris Sultan ni nyingi. Kwa mfano, kuna huyu mchizi anasema, si una namba zake Wema Sepetu, mpigie au mtext umwambie direct. Sasa ndio hivyo bana, Wema akajibu hapo, ndo ikawa zogo mitandaoni kwamba oh, Wema kamjibu Idris Sultani kwa kuwa kwamba labda yeye ndo anajiona mwembamba. So unajua sasa hivi watu wamekuwa wanamwataka sana Wema Sepetu kuhusiana na muonekano wake wa sasa, hasa baada ya kufanya surgery ya kupunguza mwili wake. Na kingine kuhusiana na Idris Sultan, tunajua kabisa Idris alikuwa na ile kesi ya kutumia laini za simu bila kusajili au vipi bana. So kesi yake juzi pia ilisomwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo inasema kuwa mchekeshaji huyo Idris Sultan ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhairisha kesi ya namba 60 2020 inayomkabili pamoja na wenzake wawili kuchapisha maudhui mitandaoni bila leseni baada ya wakili wake kushindwa kufika mahakamani. Mbali na Idris Sultani, washtakiwa wengine ni mfanyabiashara Dr. Ulimwengu mwenye miaka 28, mkazi wa Mbezi Beach, na Ishaka Mwenye Mvua mwenye miaka 22 ambaye ni msanii na mkazi wa Gongo la Mboto. Idris Sultan ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi Kisutu Yusto Luborogwa, ambapo amesema kuwa wakili wake amepata dharura, hivyo hataweza kufika mahakamani hapo. Aidha, hakimu Ruborogwa na yeye aliahirisha kesi hiyo hadi siku ya Oktoba 29 kwa ajili ya kuendelea. Idris na wenzake wanakabiliwa na shtaka moja la kuchapisha maudhui mitandaoni bila ya kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.